Washa ya kwako hujawahi hata ikawasha kidogo, kwa kuwa umesimama sana, au sio? Tap tap fuso lile mara moja tu, saa 3:15 na tarawih imekwisha. Rakaa nane za Mtume hizi, tuko kwenye rakaa nane za Mtume. Watu wanaenda zao nje, kwenda kuangalia mpira. Kuna ligi kuu inaendelea sasa hivi, angalia mpira, na wengine wanaenda kuangalia Waturuki. Mimi nawaomba salini raka ngapi? Raka 20. Usimuoneshe Mungu kama unatafuta vijinafasi vya uwepesi upesi kwenye ibada. Muoneshe Mungu kama unasikia ladha kumwabudu. Yaani kusudia Allah akuone wewe unatamani akuone Mungu, unaona raha kuzungumza naye, unaona raha sana. Wa kwanza ni Omar, ndo huyu tunomtaja hapa, anaitwa Abu Hafsi Omar bin al-Khattabi bin Nufaili bin Abdul Uzza bin Riyahi bin Abdillah bin Qurti bin Razahi bin Adiyi bin Ka'bi bin Luayi bin Ghalibi al-Qurashiyi al-Adawi. Ukimtaja Omar umtaje angalau hapa, ndio nasabu yake hiyo. Yeye Omar radhiyallahu ta'ala anhu, Mungu amridhie Omar, anasema sami'tu Rasulallah, nilimsikia Bwana Mtume. Omar anasema. Sasa una wasiwasi gani tena ukisikia Omar anasema nimemsikia Mtume? Si una, upate wasiwasi ukisikia mie nasema nimemsikia Mtume hapa kidogo uone shaka kamsikia Mtume tena pale, upate shida kidogo. Au mara umemsikia huyu mpenzi wangu Shegwawa anakwambia mimi nimemsikia Mtume bwana. Sasa ukae uulize huyu bwana huyu Mtume kamsikia huyu? Kwa sababu hata waliomsikia Mtume, waliowasikia waliomsikia Mtume, waliowasikia waliowasikia Mtume, na hata harufu yao hakuwaona. Lakini ukisikia Omar anasema sami'tu Rasulallah, nimemsikia Mtume wa Mungu, basi wasiwasi umeondoka. Ni sahaba wake, ni msaidizi wake Omar, ni mkwe wake, kaishi naye, kapigana Omari nyuma ya Bwana Mtume kwenye safu za vita zote, vita zote alizopigana Mtume Muhammad, Omar yupo, ni katika askari wa hali ya juu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omar yupo, anasema nimemsikia Mtume. Kwa hiyo sio na wasiwasi, amesikiwa na mtu afaaye kumsikia, nanifahamu. Omar amemsikia Mtume anasemaje? Yakulu, nimemsikia Mtume anasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Omari kamsikia Mtume anasema hivyo. Hadithi hii kabla ya kuifasiri, daraja lake ni muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi, na tutaeleza vizuri. Ukisikia neno muttafaqun alaihi ndiyo nini, tutaeleza daraja ya hadithi ni muttafaqun alaihi, muttafaqu ala sihhatihi, yani pemewafikiwa, pemekubaliwa juu ya kusihi kwake hadithi hii. Sio tu kukubali itifaki, kukubali la, iko maana ya kuambiana muttafaqun alaihi. Ukisikia hadithi muttafaqu alaihi, maana yake wapokea watu hawa wawili, Imam Bukhari na Imam Muslim. Rawahu, wamepokea hadithi hii Imam almuhaddithin, viongozi wawili wa elimu ya hadithi, viongozi wawili wakubwa kwenye elimu ya hadithi. Wa kwanza ni Abu Abdillahi Muhammad bin Ismaila bin Ibrahima ibn al-Mughira bin Bardizbah al-Ju'ayfi al-Bukhari. Wa kwanza ni al-Imamu al-Bukhari, wa kwanza ni Imamu kapokea hadithi hii. Na ukifungua Sahihu al-Bukhari, hii ndiyo hadithi ya kwanza katika Sahihu al-Bukhari. Hadithi namba 1 ni hii inayosema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Lakini si huyo tu, amepokea pia hadithi hii Abul Hussein, Abu al-Hussein, Abu Abdullah, amepokea Abul Hussein Muslimu ibn al-Hujjaji ibn al-Hajjaji bin Muslimi al-Qushairi an-Naisaburi. Al-Imam Muslim naye kapokea. Kifupi cha maneno, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Wamepokea wapi? Fi sahihaihima, kwenye sahihi zao mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Allataini, Sahihu Bukhari na Sahihu Muslim ndiyo sahihi mbili ambazo au ndiyo vitabu viwili ambavyo huma asahu kutubi alkutubil musannafa, ndiyo vitabu sahihi zaidi vilivyotungwa kuwepo hapa duniani baada al-Qur'an al-Karim. Madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa tunavyoamini, baada ya Qur'an al-Karim vitabu vinavyofuata kwa usahihi ni Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Kama nilivyosema katika Sahihu al-Bukhari, innamal a'malu binniyati ndiyo hadithi ya kwanza. Hadithi namba 1 ukifungua Sahihu al-Bukhari ni hadithu innamal a'malu binniyati, lakini ni hadithi ya 1908, hadithi nambari 1908, 907, 1907, 1907 ukifungua Sahihu Muslim. Kwenye Sahihu Muslim ni hadithi ya 1907. Katika Sahihu al-Bukhari ni hadithi ya ngapi? Namba 1. Ndiyo hadithi ya kwanza kwa darasa yetu ya leo inosema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kabla hamjasoma hadithi ya pili, nataka kueleza kidogo. Alkalamu fi awwal alhadithi innama ala taqdiri alidafa, hudhifa almudafu wa uqima almudafu ilayhi maqamahu. Aya maneno innamal a'malu binniyati, sasa utaelewa vipi? Hakika matendo ni kwa nia, na matendo hapa ni ibada. Tulisema toka darasa ya kwanza tofauti kati ya ibada na ada. Kinachotenganisha ibada na ada ni kitu gani? Ni nini? Ni nia. Ni nia. Ibada inataka nia, sio ada unafanya bila kunuia. Sasa ambiwa hakika ibada ni kwa nia, ndio umeongeaje? Ukisema hakika si vingine, ibada ni kwa nia, al-a'malu binniyati, matendo ni kwa nia, ndio umesema kitu gani? Hapa kuna hadfu takdiri ya maneno, innama sihhatul a'mali binniyati, hakika kusihi ibada ni kwa nia. Ili ibada isihi iwekwe nia. Mnanielewa hivyo? Innama sihhatul a'mali binniyati, hakika kusihi ibada zote kunategemea nia, ni kwa kuweka nia. Na aniyatu ni uwingi wa neno nia. Aniyatu ni jamu tashih. Jamu jamanini, wengine hapa nawajua mnasoma Kiarabu, jamu ziko hizi, yani uwingi. Kiarabu tofauti na lugha nyingine kama Kiingereza na Kiswahili na lugha nyingine. Naam, kwenye Kiswahili kuna umoja na uwingi, au sio? Kuna umoja na uwingi. Kiarabu ni tofauti. Kizungu, Kiingereza Kuna umoja na uwingi, yani kuna singular, kuna single form na plural form, au sio tu? Lakini Kiarabu sio hivyo. Kiarabu kuna umoja, kuna uwili na kuna uwingi. Umoja ni al-ifradu, ni mufrad, halafu uwili ni muthanna au tathnia, halafu kuanzia tatu kuendelea ndiyo uwingi. Nanielewa? Yaani kwenye Kiarabu mkiwa wawili hamuitwi wengi, mnaitwa wawili. Bighadhi nadhar, ukiwacha ile hadithi inayosema al-ithnan al-ithnani fasaida jamaa, kuhusiana na mambo ya swala, wakianzia watu wawili na zaidi, hiyo ni swala ya jamaa. Na nielewa hivyo? Yaani jamaa inaanza na watu hao wawili. Kwa mujibu wa sayansi ya lugha, wawili hawaitwi wengi. Wengi lazima waanzie wangapi? Watatu, watatu. Kwa hiyo kuna mufrad, kuna muthanna na kuna jamu. Na nifahamu ninaposema? Naam. Aniyatu ni uwingi wa neno nia, yani niyatu, niyatun ndiyo singular, ndo mufrad, sio nia moja. Nia moja inaitwa niyatun. Zikiwa nia nyingi zinaitwa niyatu, na hii ni jamu muannathi salim, inaitwa jamu tashihi. Sababu jamu kuna mbili, kuna jamu tashih na kuna jamu taksiri. Kuna jamu tashihu na kuna jamu taksiri. Sifundishi lugha, lakini nataka tuelewane hapa. Sasa hii aniyatu ni jamu tashih, ni jamu muannathi salim. Kwa maneno rahisi ndiyo uwingi wa neno niya. Ikiwa moja huitwa niya, niyatun, nyingi zinaitwaje? Aniyatu. Hakika si vingine. Wa hadha alkalamu mahsurun biadati hasrin innama, haya maneno yamedhibitiwa, hakuna namna yoyote nyingine. Maneno ni kwamba haitosihi ibada ila kwa nia, wala hakuna maneno mengine. Hili neno nia ambalo wingi wake niyatu ndio nini? Nia ndo kitu gani? Ndo nini? Kwani madude haya nia ndo kufanyaje? Mnajua kama nia ni tamko la Kiarabu, kalimatun arabia, ni neno la Kiarabu, sio? Na sisi tunasoma tunataka tulilete kwenye lugha zetu ili tuelewe, au sivyo? Sasa nia ndio nini? Ulama wametuambia niyatun bijanibi lugha alqasdu mutlaqa, alqasdu mutlaqa. Neno nia ni kukusudia tu, chochote utakachokikusudia tu ndio umenuia, sawa, kiwe cha ada kiwe cha ibada, madhali umeingiza kusudio hapa. Mimi sasa hivi nakusudia kula, umenuia. Nakusudia kulala, umenuia. Nakusudia kusafiri, umenuia. Utakalo kusudia lolote, hiyo ndiyo nini? Ndiyo nia upande wa lugha, alqasdu mutlaqa. Upande wa sharia na hasa sada Shafiia, ni muhimu mkajua Afrika ya Mashariki, East Africa, na kidogo Afrika ya Kati, unasema East and Central Africa, sio? Madhhabi kubwa sana, madhhab yenye wafuasi wengi mno Afrika Mashariki ni madhhabi Shafii, ni madhhab, ingawa kuna watu wako madhhabi ya Shafii na wala hawajui, yaani mtu hajui yuko madhhabi gani, sio? Ukimuuliza mwambia bana, kwani mtume aliacha madhehebu? Mtume alikuwa madhehebu gani? Uvivu wa kusoma una hatari nyingi sana, una hatari nyingi sana. Tunasoma sisi hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi hizi walizisoma maimamu, hadithi za Mtume amezisoma Muimamu Muhammad bin Idris Shafii, amezisoma Imam Malik bin Anas, amezisoma Imam Al-Azam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit, amezisoma Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anil jamii rahimahumullah. Wamesoma hadithi, wameelewa tofauti. Chimbuko la haya madhehebu mengi ni tofauti ya uelewa, maana Mungu ametuumba ili tutofautiane. Tunaelewana? Sasa Hadithi namna alivyoielewa Imam Shafi utakuta tofauti kabisa na alivyoelewa Imamu Malik. Sawa? Imam Malik ameelewa hadithi ya Mtume inayosema hivi, almau tahurun la yunajisuhu shay'un, maji yote duniani ni tahara, maji ni tahara na hayanajisishwi na kitu. Maji hata yaingie nini, hamna yawi najisi, kwa sababu Mungu anasema, Mtume anasema la yunajisuhu shay'un. Imam Shafi'i anasema kweli maji hayanajisishwi, lakini yawe kullataini. Sawa? Anasema Shafi'i, na katika riwaya aliyopokea mwenyewe, idha balagha almau kullataini lam yahmil alhabal khabath, wa fi riwaya la yanjuzu, la yanjuzu, maji yakifika kullataini hayanajisiki. Maana yake ikiingia najisi haiathiri. Unanielewa? Uelewa tofauti wa hadithi za Bwana Mtume, uelewa tofauti wa nusus ayatin quraniya wa hadithi nabawiya, ndio chimbuko la madhehebu. Unanielewa? Na waliotofautiana kuelewa sio mimi na wewe, ni watu wakubwa, hao maimamu. Ndiyo maana ya madhehebu. Unanifahamu hivi? Sawa. Kwa hivyo nia maana yake nini? Qasdu shay'i ni kukusudia kitu, kukusudia kitu makrunan bifi'lihi au muqtarinan bifi'lihi. Nia ni kukusudia kitu, lakini hili kusudio likutane, liambatane na tendo. Hicho unachokikusudia, ukishakikusudia unakikusudia na hapo ufanye. Nanielewa? Ndiyo maana ya nia lada jumhuri Shafiia. Hiyo ndiyo nia kwa taarifu ya wana, no definition kutoka kwa wanachuoni. Hiyo ndiyo nia. Kisha wametofautiana wanachuoni wetu sisi. Je, hii nia ni sharti kwenye ibada au ni nguzo kwenye ibada? Nia inakuwa ndo nini? Ni shartun fi sihhati sala au ni ruknu min arkani al-ibada? Ni nguzo au ni sharti? Na hilo pia ni tofauti. Sasa kwa maslahi ya wakati sitaki kueleza kuchambua tofauti zao, lakini ni muhimu mjue Muislamu anapoabudu anatakiwa kufanyaje? Anatakiwaje? Mimi siwasikii, naona kama mnasinzia kwa sababu mnataka nisikie kwenu. Muislamu akiabudu anatakiwa vipi? Anatakiwa kunuia. Ukifanya ibada na hunui, ibada yako batili. Sawa sawa kama utashika madhhabi ya kwamba ile nia ni sharti, na sawa sawa kama utasema ni nguzo, lazima ibada ifunguliwe na nini? Na nia. Ndiyo maana ya innamal a'malu binniyati. Cha mwisho kwenye hadithi hii, hadithi hii inayo sababu, yani Mtume alisema haya maneno kwa sababu, hayakutoka tu haya maneno innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. La, kipo kisa kilitokea, ndiyo Mtume akasema haya maneno. Jamani, mnanielewa? Sahaba mmoja alimpenda mwanamke, alimpenda mwanamke anaitwa Ummu Kais. Huyo alopendwa anaitwa nani? Ummu Kais. Sahaba alipenda. Useme na masahaba nao wanapenda. Ala, watu na wao walipenda wakaoa wakapata wake zao kwa kupenda. Unanielewa? Tofauti yako wewe na masahaba ni utukufu wao tu. Wewe huwezi kuwa na utukufu kama wao, au sio? Wewe unamtamani Mtume sallallahu alayhi wasallam, wenzako wameishi naye, unalingana nao? Hauwezi kulingana nao. Unanielewa? Sijui, huwezi kulingana nao. Yule sahaba amempenda Ummu Kais, alhamdulillah. Ila tu uwe na adabu, usiseme amempenda yale mapenzi yetu ya miaka hii ili upite uzinzi. La, amempenda na tunataraji kuwa baada ya kuwa kampenda na huyu ni sahaba anataka kumuoa, Na maneno kwenye habari hiyo yanaeleza hivyo. Alimpenda na akaenda kumposa Ummu Kais. Faabat Ummu Kais an tatazawajahu, Ummu Kais akakataa, akasema mimi sitaki unioe kama hutaki kuhama kama alivyohama Mtume sallallahu alayhi wasallam akenda zake Madina, wewe bado upo hapa Makka hujahama. Kama huhami kumfuata Mtume sikutaki. Sharti ya wewe kunioa lazima uhamie Madina. Yule bwana baada ya sharti hili kutoka, haraka alihamia Madina. Kupenda sio jambo la mchezo. Kupenda, Waislamu wenzangu, kupenda ni nguvu. Almahabbatu quwa, love is a power. Mapenzi ni nguvu ambayo inaweza kukufanya ukafanya mpaka usichokipenda, madhali unajua unamridhisha unayempenda. Nataka mnielewe hivyo. Mapenzi ni nguvu kubwa, inaweza kukupelekea ukafanya mpaka ambacho hutaki. Ukifahamu tu kama hiki nikikifanya ninayempenda anaridhika, mapenzi yatakufanya ukifanye. Wazee wetu zamani, kulikuwa zamani hakuna mambo haya ya simu, au sio? Hakuna mambo ya teknolojia, hamna. Basi utamkuta bwana babu zetu, bwana mkubwa mmoja anakaa Kariakoo, lakini kashapata habari kuna bibi amempenda huko, bibi yetu anakaa Mwandege kupita Kongowe, hana baskeli. Babu yangu zamani usafiri wa mtu mwenye uwezo ni baskeli, sio? Ashafiia, ukiwasoma Shafiia kina Alimamu Rafi'i, kina Imamu Nawawi, akina Albaghawi, kina Alimamu Almawardi, Shafiia wao na ndo Shafi ndo sisi, wanasema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu. Talaffudhu binniya mustahabu, nia mahala pake ni moyoni, na kuitamka ile nia ni jambo zuri. Liyusaida lisanu alqalba, ili ulimi usaidiane na moyo. Na sote dunia nzima tumekubaliana sote kwamba naam, nia mahala pake ni wapi? Hakuna anopinga, nia mahala pake ni moyoni. Sasa Mtume akatuambia tuitamke au tuache? Mtume hajasema. Ulama wa Kishafii wanasema ni jambo jema kutamka nia, kwa sababu ulimi utasaidia moyo. Wengine wakatuambia anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, nia mahala pake moyoni na kuitamka nia ni nini? Ni bid'a. Wote wawili hawa waliosema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu na waliosema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, wote hawa wawili maneno yao sio hadithi. Haya maneno anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a, haya maneno haya siyo hadithi. Ikiwa dalili tutakazoshika kwenye dini ni mbili tu, kitabullahi wa sunna, haya siyo kitabu na wala siyo sunna. Na waliosema anniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu, na hiyo pia siyo hadithi. Huo ni uelewa, recognition ni uelewa, na kila mmoja ameelewa alivyoelewa. Hakuna ruksa kubughudhiana. Walosema ni bidaa kwa sababu wasema Mtume hajasikiwa akitamka nia, au sio? Mtume hajatamka nia, kwa hiyo kuitamka na imekwenda mpaka kubughudhi nia za saumu. Wana msikitini bwana, na waitu sauma ghadi, Mtume hajafanya hayo, au sio? Uelewa huo ni uelewa, tunaelewana hivyo? Nini msingi wa haya maneno? Iachwe mara moja ile tabia ya kubughudhiana kuhusu nia. Kinachozunguka mno kwenye masala ya nia sio nasu, ni uelewa. Jamani, wanaelewa? Wanaozungumza zungumza kuhusiana na nia, hadithi ndo hii, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Hadithi ndo hii. Maneno mengi yaliyobaki chimbuko lake sio nasi, sio hadithi. Ni kitu gani?
Na hatugombani kwa tofauti ya kuelewa. Lazima tutofautiane kufanyaje? Kuelewa. Na tofauti zetu ziendeshwe kwa adabu na kwa lugha nzuri. Hiyo, wasomaji wenzangu, ndiyo hadithi ya kwanza kwenye kitabu hiki, na mimi nadhani inshallah niishie hapa. Wallahu waliyu tawfiq. Ni ule utaratibu wa kuuliza, ikiwa kuna la kuulizana tunaliweza tutalijibu, hatuliwezi tutalipeleka kwa wanaoliweza, inshallah tutasaidiana. Karibu. Bila shaka hakuna swali. Karibu. Wa alaikum salam.
Yangu ni mambo kwenye nia. Kwa mfano mimi nishatia barabarani, kuja msikitini kuswali ya dhuhuri. Sasa nika msikitini hapa, Allahu Akbar peke yake. Sababu na au
Kwa mujibu wa sada Shafiia, wewe hujanuia, umeazimia. Kuna tofauti kati ya kunuia na kuazimia. Ili kuitwe kunuia, huwezi kunuia nyumbani alafu ukaja kusali msikitini. Unajua ukishanuia ujue swala imeanza, au sio? Kitendo cha kunuia maana yake swala sawa sawa. Ukisema nia ni sharti, sawa sawa. Ukisema nia ni nguzo, unanielewa? Tayari ushaanza swala yako. Sasa mbona umeanza swala unatembea? Inaruhusiwa mtu kusali huko anatembea? La, uje unuie hapa, usimame uswali hapa. Wallahu a'lam. Na hayo nimeyasikia sana mimi maneno, mtu anakaa zake, anakaa Mbagala au Mwenge au Kimara au Kigamboni, hizi ndio pembe za Dar es Salaam, au sio? Alafu kule Kigamboni anaweka nia, salli fardhu dhuhuri lillahi taala, anawasha gari yake, kashanuia. Humu njiani anaongea na simu, anafanya kila kitu, kuna mjikaswida kwenye gari, anashiriki kuimba kidogo, anakuja akifika msikitini, Allah, nimenuia Kigamboni. Mahadha, isome na mimi aya ya kwanza sura ya 23 na aya ya pili. Mola anasema kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una. Mwana Muislamu atakiwa kusali akiwa ananyenyekea, na miongoni mwa unyenyekevu ni kuswali ukiwa umetulia. Inaitwa iskanul jawarih, ni kuvituliza viungo. Wakati unaswali viungo vyako vitulie. Ikhtisaran shadidan, mpango wa kunuia Marekani, ukenda ukaswali Russia, hapa hujanuia, wewe umeazimia kusali. Wallahu a'lam. Naam. Alhamdulillah. Allahumma akrimna binuri alilmi wa zayyina bizinati alfahmi. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi. Allahumma rabbana faqihna fi ddin waftah alayna futuha alarifin warzuqna ilma alanbiya'i walmursalin walatqiyai washuhadai wassalihin. Allahumma ya rabbana faj'alna min alulama'i alamilin walawliya'i ssalihin ala'immati almahdiyin alqa'imina bihifdhi namusi ddin walqurra'i walmufassirin walfuqaha'i walmuhaddithin alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minkum as-siyama wal qiyam.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.